Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Sasa nyinyi mbona mnatumia mnanipa mimi sasa? Hii ya JMAT. Nafikiri hii tutaitumia baadaye kwa sababu tutakuwa na wakati maalum. Lakini kwa kutambulisha tu, nipende kusema awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha asubuhi ya leo kuwa pamoja nanyi. Karibu sana katika kanisa la Evangelical Fellowship Church. Kanisa changa bado, sio dogo, ni changa kwa maana ya umri wa kuishi. Huu ni mwaka wa pili na nusu hivi. Kanisa la Evangelical Fellowship Church Tanzania. Wakati mwingine tulihimizwa tuweke vibao, tukasema tutajulikana tu na tutajulikana. Baadaye tutaweka vibao. Nitumie nafasi hii kuwashukuruni ninyi nyote mliyekuja kushirikiana pamoja nasi. Nitatambulisha makundi machache ambayo wao baadaye watapata nafasi ya kutosha kuzungumza. Na nitaanza na familia ya kwangu. Nimebahatika kuwaleta familia wachache na binti yangu wa mwisho Colette. Naomba usimame sasa, wewe umeenda kukaa mbali kule. Yule kule ndio binti yetu wa mwisho. Lakini niko na mama yake ambaye ndio mama askofu. Pamoja nasi tumekuja na mama yetu mzazi, manake mama wa mke wangu. Yeye katoka Moshi, kaona aje aone mahala tunapo anzisha huduma. Lakini pia tuko na dada yetu, dada yangu mimi, ambaye yeye anatangulia mimi namfuata, ametoka Mbeya. Karibu simame. Sali upungie. Nikitoka katika kundi hilo, niombe kipekee kabisa kutambulisha mwenyekiti wa kijiji upande wa chama tawala, ndugu yetu Urasa. Atapata nafasi ya kuzungumza machache baadaye. Nikitoka hapo, hii meza hii mbele hii huku mbele hii imekuja kwa dhamana ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, makao makuu Dar es Salaam. Nitakaribisha kwa utaratibu, lakini watapata nafasi ya kuongea baadaye. Ila kwa sababu wote waliokuja watatambulishwa kwa utaratibu maalum, mimi nitatambulisha kwa sehemu ya ibada. Lakini pamoja nami ni na rafiki yangu mkubwa kabisa ambaye ni mara ya pili sasa kuabudu pamoja nasi, baba yetu Askofu Chingwaba. Naomba usimame tu. Pamoja naye Kutoka kanisa la Free Anglican Church Diocese ya Morogoro, akiwa ameongozana na Vicar General Canon Maile. Tuna baba yetu pia Canon kutoka Anglican Morogoro, Anglican Morogoro. Hawa wote pamoja na kwamba natambulisha kiibada, tutatambulishwa kwa mujibu wa taratibu baadaye. Pamoja nao msafara wote huu hapo unaoanzia hapa kuja huku, pamoja na msafara huu hapa tuna Alhaji, jina ninasahau kidogo, Kolofete kutoka Morogoro. Atatambulishwa kwa nafasi yake kwa mujibu wa taratibu baadaye. Lakini pia na ndugu yangu naye ana jina la peke yake, Nzalubala Alfred. Wote hawa wamekuja kwa ajili ya taasisi ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Wamemwakilisha mwenyekiti wa taifa ambaye hakika alitamani afike yeye, lakini baadaye akaniambia, ndugu yangu, nikifika mimi nilikuwa nina safari nyingi, kukusanya huo msafara ambao lazima nije nao, manake ni wajibu, kwa muda uliobaki hautoshi. Akamtuma mkurugenzi mkuu wa idara kuu ya mipango, uchumi na fedha, Dr. Sanga. Huyu ndiye amekuja kwa niaba ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na ndiye atakayekuwa mgeni wetu rasmi, na ndiye atakayezungumza mambo mengi leo kutujuza na kwa nini wameona ni vema waje washiriki pamoja nami. Lakini pia yeye sio mhadhiri mstaafu, hapana, ila ni majukumu. Ni mwalimu wa chuo kikuu cha Dodoma tuseme. Wakati tukisema mhadhiri lugha ni ngumu kidogo, wengine wanaweza wasielewe. Ni mwalimu wa chuo kikuu cha Dodoma, ndiye atakayekuwa, ndiye ametumwa kwa niaba ya mwenyekiti wa taifa. Na kipekee sana ni kushukuru kwa utayari wako, kwa sababu taarifa za kuja huku nadhani umezipata jana mchana, na bahati mbaya mnapojipanga kusafiri kuja sasa mtafikaje? Usafiri wa jana ulikatika kabisa, ulikuwa haupo. Mabasi yote yanayoenda mikoani Dar es Salaam yalikuwa hayapo. Wamekuwepo stendi pale, na kwa sababu ilikuwa ni taarifa ya haraka, wamekuwepo stendi Magufuli nadhani kuanzia mapema sana, lakini wamekuja kuondoka saa 4 za usiku. Morogoro wamefika saa 9 za alfajiri leo, wakaendelea na safari, wakaungana na Baba Canon kuja mpaka hapa. Kwa tunaamini ni upendo ulio mkuu mno ambao ndugu zetu wanatuonyesha, na ndio watakuwa wasemaji wakuu. Ni jubilei yangu ya miaka 25 ya daraja takatifu la uchungaji na miaka 65 ya kuishi duniani na miaka 5 ya kuwa askofu. Leo sipaswi kusema, watakaosema naamini ni JMAT. JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, wataeleza ni nini maana.
Nitamkaribisha baadaye utakapofika muda. Hapo ndipo nitapeleka protocol kwa katibu wa jumuiya mkoa wa Morogoro ambaye ni Canon baba yetu hapa. Yeye ndiye atakaribisha pia mgeni rasmi, lakini itakuwa ni baada ya mahubiri na baada ya taratibu za kiibada. Lakini kwa sasa niseme wale ninaowatazama ambao ni wageni ambao ningepaswa niwatambulishe, naona walio kwenye kada yangu amebaki mmoja. Huyo mnayemuona hapo mbele anayesimama wakati wote ndiye aliyekuwa pamoja, ni kutoka jumuiya makao makuu walioongozana na Dr. Ayub Sanga, lakini yeye ni mpiga picha wa jumuiya. Kwa hiyo popote jumuiya inapokuwepo anakuwepo. Manake sasa tuko mtandaoni, tuko hewani kwa maana hiyo. Ndio maana waliponiletea speaker sasa nilisema mbona mnaniletea sasa, nimechelewa. Sasa nilipoiangalia nembo nikagundua sasa naingia kwenye kuwa mpole, natakiwa niwe mpole. Hii hamsikii ninyi huko, lakini iko hewani. Kwa hiyo namkaribisha ndugu yetu, hebu jitaje jina hapo, maana kuko karibu nao. Anaitwa Baraka. Asante sana.
78 hadi 1984 alisoma shule ya sekondari ya wavulana Tabora na kupata cheti cha sekondari cha olevo, cheti cha kidato cha 4. Mwaka 1985 hadi 1987 alisoma chuo cha walimu Morogoro na kutunukiwa cheti cha daraja A, mwalimu. Kumbe baba askofu sio tu mtu wa madhabahuni peke yake, pia ni mwalimu. Na mimi pia ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watumishi hawana theolojia pekee, wana fani zingine, ni mwalimu. Mwaka 1987 hadi 1988 alihudhuria mafunzo ya JKT Tanga. Kwa mujibu wa mwaka mmoja Tanga, mafunzo ya JKT. Baba Askofu kumbe sio tu mhubiri mwana upole, lakini pia ni kamanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amecheza kwata kwa mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. 1994 hadi 1999 alisoma diploma ya theolojia Chuo Kikuu cha Iringa ambacho ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Tumaini. Lakini mwaka 1999 hadi mwaka 1999 hadi 2001 alisoma shahada ya kwanza ya theolojia Chuo Kikuu cha Makumira. Lakini mwaka 2002 alisoma hapa sasa, kwa kuwa ni nje nitatamka ilivyoandikwa, ESL Bridge Program Certificate, Issaquah, Washington. Lakini mwaka 2002 hadi 2003 alisoma pia mafunzo. Alimaliza mafunzo ya nani hii? Alimaliza mafunzo Graduate Certificate of Professional Studies katika chuo cha Kiluteri cha Trinity ambacho kiko Issaquah, Washington, Marekani. Utumishi. Mwaka 2004 hadi 2005 alikuwa mratibu msaidizi wa kuzuia masuala ya HIV AIDS na alifanyia huko Bulongwa, hospitali ya Bulongwa ambayo iko Makete. Lakini kati ya mwaka 2005 hadi 2006 alisomea mambo ya watoto, mambo mtendakazi wa watoto ambayo yako ya nani, Child in Compassion hayo alifanyia huko Kilimanjaro Mkombozi. Lakini mwaka 2006 alikuwa Mkurugenzi wa nani hii, mkurugenzi wa fedha za kusaidia mambo ya ukimwi, inaitwa Mondo Challenge UK, akisaidiana na idara ya nani hii ya afya manispaa ya Moshi. Lakini mwaka 2007 hadi 2011 alikuwa ni mratibu wa huduma ya mtoto ambaye inaitwa Compassion, Child Ministry Coordination, Compassion International huko Arusha. Kwa alikuwa ni mratibu wa huduma ya mtoto huko Arusha. Mafunzo mengine aliyopata, alikuwa mratibu wa masuala ya HIV AIDS huko Njombe 2003. 2004 alikuwa TOT, maana yake alikuwa mkufunzi, mwalimu wa walimu wa kufundisha masuala ya ukimwi, hasa mambo juu ya watoto, kwa sababu watoto na mambo ya ushauri huko Dodoma. Lakini mwaka 2007 alikuwa Project Management, Resource Mobilization and Finance Management Compassion. Alikuwa anashika mambo ya nani hii ya miradi ya mambo ya Compassion kule Dodoma. Lakini mwaka 2005 alisoma mafunzo ya uongozi katika afya chuo cha Benki ya Dunia Washington, bila shaka ni Marekani. Uongozi. 1996 hadi 1997 alikuwa nani hii? Rais wa wanafunzi chuo kikuu cha Tumaini, chuo cha Tumaini huko Iringa. Lakini mwaka 2001 hadi 2015 alikuwa board member, alikuwa mwanachama wa bodi ambayo ni ya Patanti Teachers College Arusha. Mwaka Januari 2016 hadi sasa huyu alikuwa mchungaji, sasa ni askofu, mchungaji mstaafu wa kanisa Lutheran ambako alitumika na kanisa la Kilutheri Tanzania, alitumika ELCT South Central Diocese Makete. Sasa hivi ndiye askofu mkuu wa kanisa la Evangelical Fellowship Church Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nakosa maneno mazuri ya kukushukuru wewe binafsi, lakini pia wewe kwa niaba mwenyekiti wa JMAT Taifa. Namfahamu vizuri yule baba, ni baba anayependa watu, ni baba anayejua kufundisha, ni baba anayetambua, anatambua kila mmoja aliye mbele yake. Ni baba anayependa kujishusha kuliko watu wote niliowahi kufanya nao kazi. Huwa anashindwa kuongea hasa nikiwa karibu naye. Kwa labda leo natoa siri. Nikiwa kwenye zile hadhara zetu zote huwa siongeagi, kwa sababu yule baba huwa namtafakari. Nimekaa na viongozi wengi mno wa kimataifa, wa kitaifa na wa kawaida, lakini sijawahi kuona roho ya watu wa namna ya yule baba. Kwa hiyo nakushukuru sana sana kwa niaba ya kanisa, nakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wetu, na umetua mzigo. Nilipomuona nakuja nilichanganyikiwa kidogo. Nakushukuru kwa ajili ya kanisa. Sasa nadhani kazi tulionayo kwa hiyo hela itabidi tupandishe kidogo, ili hili joto hili lisitupate tena. Na tutakapokuwa tunapandisha, kwa sababu vikao vingi vitafanyikia ndani humu, Mungu ataleta neema zingine. Ataleta neema zingine. Nawashukuru sana Adventisti wa Sabato. Ninyi ni watoto wangu.
Naahidi sitawaacha. Nawashukuru wale wote kutoka madhehebu yote mliochukua nafasi zenu kuja. Wakati wowote mnapokuwa na lolote, njoni tuzungumze. Liwe linakugusa binafsi, liwe la kifamilia, tutashauriana. Lakini zaidi sana tumtegemee Mungu. Mlango umefunguka. Viongozi wetu wa serikali na vyama, hatukukutambulisha kwa nafasi hii, sina mamlaka ya kuzungumza mengi baada ya mgeni rasmi, lakini kwa sababu sikukupa nafasi na kwa sababu ni baba askofu, naomba uje usimame uwasalimie hawa watu. Tumebahatika kuwa na wewe, umekuwa mtiifu, umekuja kiongozi wetu, mwenyekiti wetu wa kijiji kwa ngazi, kwa nafasi ya chama tawala. Karibu zungumza. Ndio ameshinda juzi. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, mimi nikushukuru sana. Nikushukuru kwa sababu tuko wengi, lakini uliniona mimi na nilitii nikaja. Kipekee nikushukuru sana. Sijui nini Mungu alichoingiza ndani yako ukanitafuta. Labda niseme kifupi. Baba Askofu na mimi tulikuwa hatujuani. Lakini siku aliamua kunitafuta alikuwa anatembea kwa mguu. Alipofika pale aliuliza, jamani, mwenyekiti wa CCM ni nani? Nikiwa nimekaa pembeni, anayemuuliza akawa ametabasamu. Kama bwana ni huyu hapa. Basi tuliongea mengi na mimi nilisikiza ile shida aliyokuja nayo pale, nikaelewa kwamba alikuwa amefeli, lakini kwa nafasi yangu nilifanikisha vyombo hivyo akawa amefanikiwa vikaja hapa. Baba Askofu, hapo umesema jambo, lakini inawezekana waumini wao hawa wanasanjala labda sio wameelewa. Umesema kiongozi wa serikali. Nafikiri upo sahihi, lakini inawezekana wao wasielewe. Kiongozi wa chama ambaye serikali imeshika hatamu ndio kiongozi wa serikali. Kwa sababu ili mambo yaweze kwenda vizuri ndani ya sehemu husika, mimi ndio natakiwa nikasimamia serikali kuhakikisha kila jambo la wananchi hawa wa eneo husika linafanyika katika misingi bora. Baba Askofu na viongozi mlioko hapa, niseme Mungu amejalia amefika Sanje katika kipindi ambacho sio kizuri. Ni kipindi kibaya sikuwahi kuona kwenye maisha yangu. Hadi fikia kipindi nilijutia nikasema kwa nini nimekuwa kiongozi. Baba Askofu, utakuwa shahidi, pana machafuko makubwa mno kwa sasa hivi Sanje. Nafikiri dhima yake ya kunitafuta ilikuwa moja wapo ilikuwa ni hilo. Lakini tuliongea sana na yako mambo ameniahidi na mimi nimewaomba waendelee kuyashughulikia. Sanje kisiasa imekuwa ni mbaya mno. Tumefikia mpaka mahali pa kwenda kuharibu mali ya vizazi vijavyo. Tumeteketeza zaidi ya milioni karibu 30 hapo kwa sababu ya siasa. Lakini tumesahau tulivyovikuta sisi vilitengenezwa na watu ambao sasa hivi hawapo. Sisi tumeharibu vyetu na vizazi vijavyo kwa roho mbaya ya shetani aliyotuingilia kwa sababu ya nini? Ya siasa. Baba Askofu, usishangae kesho kwa mimi nilivyoitikia kufika hapa au kuonekana mimi na wao tunakaa tunazungumza, kuja kuambiwa kiongozi wa CCM alienda kumfuata askofu ili afanye moja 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 mbili tatu. Hilo lipo na naamini litakuwepo. Lakini Mungu aendelee kujengea ujasiri huo huo kwa lile uliolofikiri kulifanya kwa manufaa ya Sanje na vizazi vijavyo. Sielewi Mungu aliyokutoa huko ulipokuwa mpaka kukuleta hapa. Yawezekana wanasema sisi hatujui, la kesho Mungu ndiye anayejua. Mungu alishayaona haya akakuleta. Nikuombe sana wewe na viongozi wengine wote, kwa mshikamano mliokuwa nao, tunahitaji amani Sanje. Tunahitaji amani Sanje ili tuweze kuishi vizuri, tupendane. Sasa hivi tukipita unaongelewa vibaya, unatukanwa, unagunwa, lakini sasa utafanyeje? Niliumia nikasema kwa nini nilikuwa hivi? Sababu sasa hivi mpaka wadogo zangu, mama zangu, dada zangu, mpaka watoto pasipo kujua wanakuwa wakinena vibaya. Baba Askofu aliniambia umeshakuwa kiongozi, beba yote. Nimekubali, nimebeba yote. Kimaisha yangu askofu, mimi kiasili Mimi ni Mchaga. Lakini kuja kuishi hapa na watu wanavyonifahamu mimi nina hasira na ni mgomvi. Kwa hiyo sasa nimeingia sasa hivi na mwaka huu wa tatu. Walio wengi walinipima kwa hili, wakajua hapa ndio sehemu hiyo bwana kwenda kurusha ngumi, kwenda kuwapiga watu. Lakini ninamshukuru Mungu, amenisimamia, amenilinda mpaka tumemaliza salama. Haya yote mengine yaliyotokea ni mapokeo mabaya ya siasa. Baba Askofu na viongozi wengine, nafikiri hapa mtatoka mtatawanyika. Lakini niwaombeni kila mnapopiga goti katika kuomba, iombeni amani ya Sanje. Sanje imechafuka. Mmezungumzia swala la viongozi wa dini. Ni ukweli usiojificha. Kuna baadhi ya viongozi wa dini hawajasimama. Kwenye siasa wapo, kwenye dini wapo. Na hata muda mwingine wanafikiria kwenda kushawishi haya yalikuwa yametokea. Nina ushahidi nilionao hapo wa kiongozi wa dini aliyoshiriki kufanya haya mambo katika kushawishi. Mtendo baya mno. Lakini bado nikasema na mimi nikichukua hatua nikampeleka polisi, hatua zikichukuliwa atafungwa. Baba akasema tutakaa mambo yatazungumzwa. Kwa hiyo niwaombeni sana, nina mengi ya kuzungumza lakini naona muda hautatosha. Niwaombeni sana viongozi wangu kuangalia amani ya Sanje. Sanje haiko vizuri. Tumeharibu mali karibu milioni 30 pale ambayo tungejenga madarasa, tungejenga nyumba ya mama na mtoto pale, barabara zingetengenezwa, lakini zimeharibiwa na walioharibu wanatembea kifua mbele, wanatamba, wanaongea maneno mabaya mabaya. Nafikiri tunasema kwa Mungu anasema mkiongea sana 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 nyinyi ni laana, lakini kabla haijafikia laana ni kuombea Mungu awaepushe na hilo. Asante sana baba mchungaji.
Tunashukuru sana, nashukuru sana. Tutakuwa pamoja nanyi na serikali yenu, tutakuwa nanyi katika yote, tutawashauri ili mradi mkiwa tayari kututumia. Tupo tayari. Tuna viongozi wa ngazi zote. Likifika kwetu limeifikia Tanzania. Na waomba tena muwe mawakili wa wale ambao hawapo, turejee tuitengeneze Sanje. Na kwa sababu mimi nilisha hapa kwamba nimekuja huku, sirudi nyumbani nilikozaliwa, wala sirudi Moshi ambako ndiko makazi yangu. Nimepata kakiwanja kadogo sana, nataka Mungu akinijalia niweke kakibanda hapa, nitakuwa raia mwema wa Sanje. Kwa sababu hiyo, kwa sababu nilipata daraja la uaskofu hapa ndani, wakati huo palikuwa nje. Kwa lazima nirudi hapa. Na taratibu zetu za kiuaskofu, nikipata daraja la uaskofu mahala hapo ndipo, hata nikizunguka huko nitazunguka, lakini siku ya mwisho ninatakiwa nirudi niwekwe hapa. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, natangaza mbele ya wewe. Utaona sio vizuri sana, lakini ndivyo kwenye katiba yetu inavyosema. Manake Mungu akiniita wakati wowote nitalazwa hapa. Sasa kwa nini naweka kibanda huku? Mwenzi wangu atakwenda wapi? Itabidi awe huku. Akitangulia yeye ni rahisi, mimi nitamuhifadhi. Lakini nikitangulia mimi sitamani ahangaike. Kwanza kufunga mabegi kurudi Kilimanjaro. Akirudi kule alishaolewa kule. Na uchagani ardhi hakuna. Kaka zake anao, watamfukuza tu. Kwa hiyo tutasaidia, Sanje itasimama. Mmepata ahadi kwamba baba atarudi. Sanje inaweza kaje kawa kijiji kizuri kuliko vijiji vinavyotuzunguka vinavyoonekana vizuri sasa. Ili mradi tu tukikubali kusema ya kale yamepita, sasa tuanze mapya. Tusahau yote, tusijiangalie tulipoangukia, sijui tujiangalie tulipojikwaa. Tutarekebisha yale yaliyo tusababisha tuanguke. Asante sana kwa ajili ya mtoto huyu. Asante mno kwa ajili ya mtoto huyu. Na wakati mwingine inatufundisha pia. Jina unaitwa nani? Juma, eh? Anaitwa Juma. Naomba sasa mheshimiwa, ili tuokoe muda tupige picha.
Ipo siku yangu tu.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.